Nichukue nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa uamuzi wake wa kuweza kututengenezea kiwanja kipya kabisa na bora cha mpira wa miguu, lakini pia nimpongeze kwa kazi yake nzuri anayoifanya katika sekta nzima ya michezo kwa hapa Zanzibar. Kwa kweli kiwanja kile pale ni kizuri na cha kisasa kabisa, na ninachoamini ni kwamba kiwanja kile kitaleta manufaa kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ni kiwanja ambacho kina hadhi ya kimataifa, kiwanja ambacho kwa kwamba wachezaji watajisikia comfortable wanapokuwa uwanjani kwa ajili ya kucheza mchezo huu wa football, na pia wachezaji kuweza kuonesha kile ambacho wako nacho kutokea katika mazoezi yao, labda katika mechi ambazo watapata kucheza pale kwa ufasaha zaidi, yale uwezo wao wa kucheza mpira wa miguu. Mimi niseme tu kwamba unapokuwa na viwanja vizuri vingi kama hivi au hata vichache, lakini vikiwa vizuri namna hivi, basi definitely ni kuinua kiwango cha mchezo wa mpira wa miguu katika sehemu husika, kwa sababu kucheza football siku zote natakiwa ile punctuality ya zile skills, techniques ziwe zinafanyika vizuri sana katika kuweza kupata kucheza katika viwanja vizuri namna kama hivi. Kwa hiyo niseme kwamba ni fursa, uwanja huu ni fursa. Mheshimiwa Rais amefanya kitu kutoa fursa kwa Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kuinua viwango vya wachezaji wetu katika masuala mazima ya kucheza mpira. Kwa mfano mimi nikichukulia sekta yangu mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu. Hata sisi walimu wa mpira wa miguu tunapenda kufanya mazoezi na wachezaji wetu katika viwanja vizuri vya namna kama ile, kwa sababu ule usahihi wa kile unachokifundisha unapatikana pale, kuliko ni kucheza tu katika viwanja vya vumbi labda au viwanja corrugated kidogo inakuwa si ile punctuality haipatikani. Kwa hiyo niseme kwa sisi walimu tumefarijika sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini nipende kuchukua nafasi hii pia kuambia wizara husika, kwa sababu naamini kwamba kiwanja cha serikali, kwa hiyo wizara ndo itakuwa responsible wa kile kiwanja. Wajitahidi kuweka watu ambao watakuwa ni wenye uweledi wa kazi nzima ya kushughulikia uwanja, jinsi ya kuutunza na kuweza kuuendeleza ili uweze kuwa bora kwa muda mrefu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba wizara husika chini ya Mheshimiwa Waziri waweke watu wazuri ambao watajali ile hadhi aliyotupa Mheshimiwa Rais ya kutengeneza kiwanja namna kama kile. Lakini kwa upande wa wachezaji, niwaombe sana wachezaji, mpira wa miguu kucheza bila kufanya mazoezi kwa uhakika inakuwa ni matatizo kidogo. Kwa hiyo ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuonesha uwezo wao mzuri wa kucheza mpira, basi ni lazima wafanye mazoezi vizuri ili wapate fursa na nafasi ya kuweza kuutumia uwanja ule kwa ajili ya kuweza kucheza mechi zao. Kwa mfano niseme tu labda kwa timu ambazo kwa kwamba zinapata nafasi ya kushiriki katika mashindano kwa mfano kama ya kimataifa labda ya Afrika na hata haya ambayo yanaendelea sasa hivi hapa Zanzibar ya Mapinduzi. Mashindano haya kawaida toka nyuma historia yake ni kwamba vijana wetu wa Kizanzibari, kwa maana wachezaji wetu wa Kizanzibari huwa wanapata nafasi sana ya kwenda kucheza katika timu za bara kwa maana ya Tanzania bara, ama kupata nafasi ya kwenda kucheza nje ya nchi Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi kwao hii hapa kwamba waitumie nafasi hii kufanya mazoezi vizuri na timu zao wanapocheza katika mashindano mbalimbali ya ndani ya Zanzibar, waweze kupata nafasi za juu ama waweze kupata ushindi mzuri ili waweze kushirikishwa katika mashindano haya kama haya kucheza pale katika uwanja wa Amani, kwa sababu tumeona kama nilivyosema awali, experience inajionyesha kwamba wachezaji wengi wa Kizanzibari katika mashindano kama haya ndipo wanapopata nafasi ya kwenda kucheza katika timu kubwa za Tanzania bara. Kwa mfano ukija katika Ibrahim Bacca ni kijana ambaye kwamba kaonekana hapa Zanzibar na Mwalimu Nabi. Ukija kwa mfano kina Mudathir hawa wote hawa kina Faisal wote walionekana katika mashindano kama haya ndio wakachukuliwa kwenda Tanzania bara kwa ajili ya kwenda kucheza. Kwa hiyo ni waombe vijana kwamba hii fursa waitumie. Hii fursa ni yao kwao, waitumie na ili kuweza kumheshimisha Mheshimiwa Rais kwa hili ambalo kwamba amelifanya, kwa sababu Mheshimiwa Rais ataposikia kwamba Timu zetu zinafanya vizuri katika mashindano makubwa, katika mashindano kama hivyo Mapinduzi na katika mashindano mbalimbali ambao timu zinawakilisha nchi ama timu yetu ya taifa ya Zanzibar ama vinginevyo, kwamba wanafanya vizuri, basi itakuwa ni kumlipa mema Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho kwamba amekifanya. Kwa hiyo vijana nao waitumie nafasi hii katika kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika kuutumia uwanja ule pale. Lakini mwisho kabisa labda niseme kwa wadau na wapenzi wa mpira wa miguu, kumekuwa na tabia ambazo tunazisikia si nzuri za wadau na wapenzi wa mpira wa miguu. Mara timu zao zinapofanya vibaya katika michezo husika huwa wanafanya fujo. Kwa mfano tulisikia uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wapenzi wale na wadau wa timu fulani waling'oa viti, wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ni waombe sana tujaribu kutunza kile ambacho tumeheshimishwa na Mheshimiwa Rais. Tujaribu kukitunza, serikali yetu inatupenda, ndio imetuweza kutujengea uwanja mzuri namna kama ule. Tusisahau kwamba kuna michezo aina nyingi. Japokuwa Mheshimiwa Rais kote anakutizama, lakini kipaumbele kaipa football. Kwa hivyo na sisi tumlipe Mheshimiwa Rais katika kila sekta, kuanzia sisi walimu, wachezaji, wadau wa mpira wa miguu na wapenzi wa mchezo huu wote, maagent wote wote wote, basi tujaribu kuhakikisha kwamba kile kiwanja tunakitendea haki, kwa wachezaji wacheze vizuri, wadau wafanye mambo yao vizuri, kwa maana wapenzi wanaokuja, walimu nao vile vile wafundishe vijana vizuri ili wakapate kuonekana pale vizuri. Kwa hiyo kila sekta ifanye kazi yake vizuri, kwa sababu tayari tumeshaletewa kiwanja kizuri kama kile. Sasa hatuna sababu tumconvince Mheshimiwa Rais kwa kucheza mpira vizuri, kufundisha watoto vizuri, ili atujengee chingine kilicho bora kuliko kile pale ambacho kitu kinawezekana kabisa.